Historia ya maandamano humu nchini, vijana wameongoza maandamano bila vurugu, lakini zaidi bila mwanasiasa hata mmoja. Maandamano yenyewe yameshuhudiwa kwenye miji yote mikuu na vile vile vijijini. Vijana wanasema wamechoka na kile wanachosema ni unafiki mkubwa wa wanasiasa, wakiwataka kamwe kutopitisha mswada wa fedha wa mwaka huu. Ingawa rais aliyasikiliza baadhi ya maombi ya Wakenya na kudondoa baadhi ya vipengee tata, vijana wanasema wanataka mswada wote wa fedha utupiliwe mbali. Wako studioni kupiga gumzo nasi Colin Warutere ambaye ni naibu mwenyekiti wa chama cha mawakili tawi la Kiambu, Priscilla Wangari ambaye ni mwanamitandao na ambaye picha zake zilisambaa mitandaoni akiwa kwenye maandamano licha ya kuwa mjamzito, na vile vile ashakita kambi hapa Alphonse Oluku Ogonda ambaye ni mwanaharakati wa maeneo. Mimi Frederick Muitiriri niko gangari kwa simu zako. Tumezifungulia laini kwa ajili yako, piga kwa 0719038343 au 0719038517 utatupata papa hapa. Uchangie mbashara. Huu ni Mduara News 360 kuchambua mamko mpya wa demokrasia nchini Kenya na mori wa kizazi kichanga. Sasa tuanze moja kwa moja. Nianze na mrembo ambaye alionekana na picha zake zikaonekana zikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Karibu sana kwenye studio zetu.
Asante.
Wacha nianzie hapa. Ni nini ambacho kilikusukuma mpaka ukaenda barabarani?
Ah, one, sijui nianze wapi 'cause
Anza tu mahali utaanzia.
ni vitu mingi sana. But first ningetaka like na kuanzia na kusema nilikuwa very mad vile government ilisema wame drop nini za Pampers, nini, like the pads na nini. Because for me hiyo wanatuchezea mind game. Yes, waliziscrap in which hazikuwa zikuwe hapo in the first place because our president alikuwa ametupromise hata free supply of free sanitary towels and also diaper for pregnant tukipata watoto, tukijifungua tunapewa diaper. But hapa actually hatujaipewa. Na not only that, ana tax, meaning as if hazikuwa kukua hapo. Alafu also the fact that they are really stealing from us. We haven't seen anything enye like a project yenye imefanywa na hizi pesa, but all they are doing ni tax. Lazima sasa ningejitoa, singeweza kukaa tena.
Nikuulize, najua Wakenya wengi wanajiuliza, sijui kama umeolewa,
Nimeolewa.
mzee wako alikukubalia kwenda maandamano?
Unajua pia mimi ni mwanabiashara.
Naam.
'Cause pia ukiangalia like the things zenye wameweka kwa biashara zinanifinyilia mimi mwenyewe. So I had to fight for my future of my child and also for my future ya biashara. Like for example, yes, also like they had to look ways wametoa hizo tax, so we are supposed to be happy and celebrate, lakini wanatafuta alternatives pali wanaweza weka because lazima they raise that money. So what do they do? Wanaongezea tax ya road maintenance levy, which is up to 9 shillings, which ina affect petroleum. Petroleum ni ina affect nini? Ni fuel, which is transport. Then what happens when that is affected? Prices zina shoot, zinaenda juu za kila kitu.
Za kila kitu.
Hence hata ile diaper tulikuwa tunasherehekea kila kitu imeshuka, hakuna, zinapanda. Yeah.
Shukran sana. Ndani ya studio zetu vile vile tunaye Nosim Natasha ambaye ni anasema kwamba yeye ni wa kizazi kipya, anasema kwa kimombo digital creator. Nimekuona sana kwenye TikTok ukisema kwamba lazima uingie kwenye maandamano na unawaita Wakenya waingie kwenye maandamano. Kipi nawe kilikusukuma hadi ukaingia kwenye maandamano?
Niko na mengi. Niyataje zote zote?
Sema yale ambayo kwa kichwani mwako, anza nayo.
Kuna cancer treatment patients wameongezewa tax. Ilikuwa sub-zero before. Saa hii wameweka 16%. Yes. Kuna road fuel levy alivyosema. Kuna digital creator. Mi mwenyewe ni digital creator. Haya. Kuna hii story ya data protection. Wanataka kuexempt KRA wakuje kuangalia M-Pesa messages zangu, eh? Haya. And apart from that, kuna allocations za funds haziko, they are more of their luxury than the people's needs. Maana utaangalia the allocations of funds, Pesa nyingi inaenda kwenye ofisi za government kuliko kwa wananchi wenye wanatoa hizo tax zenyewe, eh? Haya, kuna eco levy. Ndio walisema tumetoa tax za pads, lakini ni tax gani hizo za pads wametoa? Imported tax, imported pads. Tell me ni gani hizo, ni pads gani hizo zina manufacturiwa Kenya? And even if you can mention, hata kama unaweza mention hizo pads, are they quality stuff? Hmm? 65% of women are already facing period poverty. Already they are going through it. Alafu
Wanatafuta hawazipate.
the moment wanaondoa tax ya pad zenye zimetengenezwa huku, who is benefiting? Tuangalie hapo, maana hizo kampuni ni za kina nani?
Tuziangalie kwa macho.
Tuangalie.
Shikilia hapo, wacha sababu nina wanaume wasiseme ni mwabagua. Wakili,
Yes.
kwa mara ya kwanza tumeona kwamba mswada ambao wanaupinga sana
Ndio.
kwa ile tunaita kwa kimombo second reading imepita leo.
Ndio.
Hii inamaanisha nini kwa hawa ambao hii leo wameshinda kwenye maandamano?
Ningetaka kusema kwamba tukianzia kutoka asubuhi leo tumeshinda tukizunguka kila police station kuangalia kama kuna watu wameshikwa, na tuna furaha ya kwamba katika kila police station tumeenda tunapata hakuna mtu yoyote amefungwa. Lakini ni jambo la kuna huzuni. Tukingoja tukiangalia parliament ambapo walikuwa nasoma ni watu wangapi wamekubaliana, tumeona ni 204. Na sasa kutoka hapo unajua ni kumaanisha hii bill kwamba imeendelea, na sasa tutagojea iende kwenye third reading ambapo kama kuna any amendments zitakuwa zimewekwa mbele
Ya bunge.
ya bunge iweze kujadiliwa, lakini ni jambo la kuhuzunisha. Maandamano, tulikuwa kwenye maandamano na unasikia kwamba watu walikuwa wanataka kwanza hii mambo yote isimamishwe, hiyo bill irudishwe back to the drawing board. Lakini sasa imeshapita, dakika kadhaa ambazo zimepita, kumaanisha sasa itaenda third reading. Kama kuna any amendments itakuwa imewekwa, isomwe tena kabla ifikie rais ndio aweze kuipea ile.
Shikilia hapo sababu tumsikie spika wa bunge la kitaifa ambaye ametangaza matokeo ya wabunge ambao walipiga kura, ndio Wakenya wasiseme kana kwamba tunadanganya. Tumsikize spika wa bunge la kitaifa akitangaza matokeo.
Honorable Speaker, the division on the second reading of the Finance Bill 2024 voting, the ayes 204, nays 115, abstention
Order.
0.
Unaposikia bunge ambalo mlikuwa mnataka wabunge wenu, kwanza mbunge wako ni nani? Tuanzie hapo.
Mimi mbunge wangu ni Felix Oduor Kodhe, anajulikana kama Jalango.
Na amekuwa sana akiunga serikali mkono.
Naam.
Unafikiria amepiga kura kwa ayes ama no?
Mimi nimeweka macho yangu sana katika bunge na nimeona Jalango amepiga la, amesema la. Ila kwa maoni yangu, kwa kifupi, kama mwanaharakati wa Kenya sahii, watu wasiseme ati maandamano imeitwa. Maandamano imejiita yenyewe. Na wakati huu hakuna kungoja ati mtu ataita maandamano. Utaenda maandamano kulingana na ile umaskini unahisi, ile kufinywa unahisi, ile kuteswa unahisi. Na sisi kama tunaita generation, hii ndio wakati wetu wa kuonyesha kwamba sisi pia tukuzaliwa tuone vile Kenya inaoza. Tunasafisha, tunafagia, tunafumigate.
Kwa hapo kwa kimombo amesema fumigate. Tuchukue mapumziko mafupi. Tukirejea mtazamaji, tuna mengi ambayo tutakuwa tukizungumza, sababu tunazo dakika za kuzungumzia masuala ya siku ya leo. Simu tutakuwa tukizifungua tukirejea, kwa hivyo usiende mbali. Mapumziko kisha mduara unaendelea. Karibu tena, tuendelee na mduara siku ya leo. Kwa sasa nikupeleke katikati ya mji wa Nairobi ambako naelezwa kwamba vijana bado wako kwenye barabara. Picha ambazo naziona zinakujia moja kwa moja kutoka katikati ya mji wa Nairobi. Tumsikize Brian Mushiri ambaye yuko kule akifuatilia matukio.
Moto. Shukran sana kutoka hapa katikati mwa jiji la Nairobi. Tunakujia moja kwa moja katika mkutano wa hii ni Moi Avenue na ile barabara ya City Hall Way, na hali ni unavyoiona. Maafisa wa polisi bado wanaendelea kukabiliana na hawa waandamanaji. Shughuli yenyewe imesimama kwa sasa. Unachoona kule juu ni eneo tu la City Hall Way, pale ni katika ofisi ya gavana wa Nairobi, pale ambapo unaona moto kwa umbali pale ni ile mzunguko wa City Hall Way, pale ambapo wajumbe wa kaunti ya Nairobi huwa wanaketi, na hali ni kama unavyoiona. Nilipo sasa ni eneo tu la archives. Vijana hawa waliojawa na hamaki wamekimbizana mchana kutwa na maafisa wa polisi sasa wamewasha moto katika barabara kuu ya Moi Avenue. Kuangalia upande ule ni archives ile ambayo wananchi wanaijua pale mnakutana, lakini moto umewashwa barabara zote ya kuingia katika jiji la Nairobi na la kuenda katika mzunguko wa railways. Kwa hivyo ni hali tu ambayo tumezidi kuiona. Tumepata maafisa wa polisi ambao pia wamekuwa wakikabiliana, ndio hivyo vitoa machozi bado vinaendelea huku nyuma katika barabara ya Tom Mboya Street, na hali tu unavyoisikia na unavyoiona ni kila mtu yule ambaye amepata fursa ni mshike mshike, mguu niponye. Wale ambao hawajajihusisha na maandamano haya wote wanajaribu kukimbia. Sasa maafisa wa polisi wameanza kuingia katika mshike mshike wenyewe, wanavuruga yule yoyote ambaye wanapata hapa ambaye haonekani ako na shughuli ya kuendelea. Hapo awali katika barabara kuu ya Uhuru Highway tuliona vijana pia waliweza kufika katika karibu tu na bunge la kitaifa pale ambapo kura hiyo ya fedha ya mwaka 2024 ilikuwa inaendelea. Lakini kwa sasa uniruhusu nitokomee, hali si hali. Kwa hivyo kwa sasa naomba kutokomea, tuweze tukakurudia baadaye na pengine hali ingine, ama tuweze tukaangalia yanayojiri baada ya dakika chache.
Shukran sana Brian Mushiri ambaye yuko katikati ya mji wa Nairobi ambako kumekuwa na purukushani kuanzia mwendo wa asubuhi hadi sasa hivi, picha ambazo zinakujia moja kwa moja kutoka hapa jijini Nairobi. Hapa kwenye studio zetu bado tunaendelea na mdahalo wa siku ya leo. Kumekuwa na maandamano ambayo yalianzia siku mbili zilizopita, leo ikiwa ni siku ya tatu mfululizo Wakenya wakiingia kwenye maandamano. Siku ya leo mamilioni ya Wakenya kutoka miji tofauti tofauti waliingia kwenye barabara zote kuu wakiandamana. Hapa kwenye studio zetu nina wale ambao walikuwa kwenye maandamano, vile vile nina wakili na mwanaharakati. Nianzie na wewe Nosim. Mlijipangaje? Sababu sisi kwa kawaida tumezoea kuona wabunge, viongozi wa siasa ndio wanaoanzisha maandamano. Je, sisi tumeona vijana wamejaa mtaani. Kuliendaje hadi mkajipata nyinyi wote mtaani? Kuna vile ambavyo mlikuwa mnajipanga?
Ndio, tulikuwa na groups za WhatsApp, kulikuwa na wengine wako Telegram, kuna wengine walikuwa Instagram, kulikuwa na TikTok. Yani tulitumia social media platforms kujimobilize. And nilikuwa nafikiria inakuwa ngumu kwa watu wako kwa government kwa sababu wanashangaa wataambia nani wacha. Eh? Wacha nani? Maana ni sisi wote. Utaambia nani specifically? Naona we don't have a leader, hatuna mtu mwenye anatuambia ehe twende, ehe twende, maana sisi wote kama Kenya tumechoka.
Nani alianzisha hizi WhatsApp group?
Amna, yani unapata tu link unaingia. Hatujui, hakuna mtu specific, unapata kwa story ya mtu, story ya ule, story ya ule. Kwa hivyo hata huwezi track ni nani ameanzisha. Wewe unapata tu kwa story za watu, story, story, una join, una join.
Alphonse, nyinyi mlikuwa na bado na zile WhatsApp group za kujipanga?
Sisi siku hizi WhatsApp group ni kama jamii. Unapata mtu mmoja ako katika WhatsApp group kama 5 ama 10 na kila mmoja iko na kama watu 1000. Sasa siku hizi hakuna ile ya kupiga mayowe kama kitambo. Unaenda pale kwa WhatsApp group, pengine tulitengeneza kama yetu ya political group. Tunasema hapo sasa mahali imefika, sisi wote tujiunge tuende katikati mwa jiji tukatae finance bill. Alafu hapo utapata wale wanaunga mkono. Unyo unyo.
Tunasema masaa. Kama sisi tulisema tunaingia kuingia town kudonjo, tunasema kudonjo ni saa 2.
Kudonjo ni nini?
Kudonjo sasa hiyo ni kuwasili, hiyo sasa ni kuwasili.
Mamangu akiwa nyumbani asishangae hii kudonjo.
Ndo kufika.
Ndo kufika.
Kwa visijo, sasa sio kuwasili tu. Sasa tukafika pale saa 2. Sasa mnaangalia hali iko aje, iko tete vipi? Basi mnaanza shughuli. Na hii nimekuambia Frederick, round hii sisi hatuandamani ati ni mchezo. Tunataka reform and we are serious. Saa hii kama wewe ni kiongozi ambaye unabebwa bebwa hivi ufala, tunakataa. Na 2027 tunafagia parliament.
Wote
Wajinga, mtu yoyote ambaye haendanishi na matakwa yetu nje, enda pia ukae nyumbani, bills kama hizi zikuje usikie ukiwa nyumbani.
ukiwa nyumbani. Ulikuwa unaogopa mshike mshike ambao leo tumeona kuna kijana ambaye amepigwa risasi na amepelekwa polisi hapa Mbagathi. Kwa vyovyote ulikuwa unaogopa. Na tumeona leo polisi wakitumia vitoza machozi sana na maji. Ulikuwa una uoga wowote kwamba wanaweza kurushia maji?
Kwangu mimi niko sawa. Maybe niogopee mtoto. Lakini our forefathers walitupigania, they did all they can. Our moms walikuwa wanapeleka, wanawapelekea kwa msitu. Ni kwa msitu na ni usiku.
Chakula.
Exactly. So hii ni kutokeleza na kuongea, just using your voice. So hiyo siwezi ogopa. Nitaongea because lazima tupate change. Vile tu amesema we must. Sisi si wa kuachilia. Yeah, lazima change ipatikane.
Kwa wale ambao walikuwa pengine wanaumia pale mtaani, kuna wale maafisa ambao ni madaktari, wale manesi, wale wauguzi walikuwa gangari kuhakikisha kwamba yeyote ambaye anapata majeraha anashughulikiwa. Tutazame hii taarifa kisha tunarejea.
Hii ni taswira bayana ya polisi kutumia risasi za moto kwa waandamani kinyume cha sheria. Jamaa huyu alipigwa risasi na polisi jijini Nairobi akiandamana na wenzake na kuripotiwa kupoteza fahamu. Madaktari walijitolea na ambulensi walimkimbiza katika hospitali ya Mbagathi kugangwa gangwa. Si huyo tu, kuna wengi waliojeruhiwa na kuwalazimu madaktari na wahudumu wa afya hawa pia kuungana na waandamanaji ili kutoa huduma za kwanza kwa wote waliojeruhiwa. Eneo hili katika msikiti wa Jamia liligeuzwa kuwa zahanati kuhakikisha usalama kwa majeruhi upo.
I wasn't beaten, just people are running and I think I sprained my foot. And they actually looked for me. They saw me limping and brought me here. So the services are actually good. They are everywhere. I didn't even know they exist stations.
I was in a maandamano kama kawaida. Then over a sudden they throw the tear gas on the crowd. So I was one of them who was affected and it hit me on the head. So I fell down and the ambulance immediately was right there at the road. So
Wanakadiria muungano wao kufuatia mtandao ambao walitumia kukusanya pesa na kuwahimiza madaktari wengine kuungana nao.
Is not an easy thing because it took a long time for me to get ill, to get better in the hospital. So we are asking Kenyans that at this time, any support to ensure that anybody who is injured, we need to come together. Because at the end of the day, when the bill does not pass, every Kenyan will benefit.
We shall all enjoy.
We shall all enjoy.
Wengine waliojeruhiwa walipelekwa katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta. Juhudi hizi za kipekee zilizoshuhudiwa hapa leo ni onyesho la muungano wa Kenya, haswa kizazi hiki. Madaktari hawa wanasema hivi ndivyo sauti zao zitakumbukwa katika kipindi hiki ambapo Wakenya wanazungumza kwa sauti moja. Helen Aura, NTV.
Shukran sana Aura. Wakili, sababu kuna wale wa Kenya wanasema kwamba na polisi wakasema maandamano sio halali, utaambiaje?
Kwanza ukiangalia katiba yetu imetuwezesha, imetupa ile uwezo ya kufanya demonstration. There are no conditions. Hakuna ile conditions ya kwamba kama unataka kufanya demonstration you must do ABCD.
Omba ruhusa.
Mambo ya kuomba ruhusa unaweza ipata kwenye sheria zingine kama National Police Service Act, lakini ukiangalia kwa sheria zote the constitution ndio the supreme law of the land, ile imetupea haki kutoka kwa the first article yenye imesema The power goes to the people of Kenya. The power, The sovereignty is vested in the people.
The sovereign power.
Kwa hivyo kuna vitu ambavyo hauwezi ondoa. Kama constitution yenyewe imesema that kila mtu ako na haki ya kufanya the demonstration and picketing, hiyo ndio sheria ile kuu. Inaweza simamisha sheria ingine yoyote ya kuitisha, as long as kama mnafanya hiyo demonstration, picketing, bora kusikuwe na uharibifu wa mali ama kuvamia mwenzako. Na ukiangalia kama leo, it was a very peaceful demonstration. Nilikuwa hapo kutoka asubuhi na tumeweza kusaidia watu na tumewaambia kama umeshikwa tupigie simu, there is a toll free number, utuite. Na ndio maana uliona kutoka Tuesday na Wednesday watu waliachiliwa bila kuitishwa any fine or whatever.
Wale wote ambao walikuwa wamekamatwa wameachiliwa.
Waliachiliwa kwa sababu hata the prosecutor walisema, why are we charging them under what? Constitution imetupea hiyo haki. Na tumezunguka leo asubuhi yote from police station to police station na hatujapata mtu wote amekamatwa because sheria yenyewe, constitution imesema kila mtu ako na haki ya kufanya demonstration. Na kama tunafaa kunotify hata kama ni polisi, ni tuwape that notification ili watulinde tukifanya demonstration. Lakini not the other way round.
Nosim. Niwarudishe nyuma. Second reading imesomwa na imepitishwa. Wiki ijayo wanaenda ya tatu, kusoma mara ya tatu huu mswada. Hii unaonaje?
Inauma sana kwa sababu most hizo vitu nyingi zenye ziko kwa hiyo bill yenye inapitishwa inafinyilia Mkenya. Mkenya wa kawaida, si MP, si mtu amekalia kiti ya government enye tulikuweka. Inafinyilia Mkenya, inamfinyilia, inamfinyilia kabisa. Aya, the moment mna pass 89 people ndio wameshinda the number of wenye wamepass, yes? The 89 people. Lakini mimi ninavyoona, the more tunapigana, the more tuna show up, the more tunaenda maandamano, the more tunaongelelea hii, they will listen. Maana si before walikuwa nimesikia Kenya Kwanza wanasema harakisha, harakisha, harakisha tumalizane nayo. Lakini saa hii inabidi wamesikiza, maana hii story inafikia mpaka international news, because this is not a joke.
Na umekasirika.
Kabisa.
Sababu umekasirika, utuende kwa Priscilla. Kwa nini unafikiria wabunge hata baada ya kuona maandamano ambayo yamekuwa kote kote nchini, maelfu ya Wakenya wamejitokeza, kwa nini unafikiria wabunge bado wameendelea na kupiga kura ya kusema mswada uendelee?
One, they are selfish na ni wezi. Na sasa hii itawawezesha kuiba zaidi. Like for example, mimi nasema like instead ya wao kuongeza a lot of tax, how about wa come up na way ya kucurb corruption vizuri in Kenya. Kenya tuko na pesa, lakini corruption ndio inatua. So we don't actually need kupata pesa mingi kutoka kwa mwananchi wa kawaida. Tunafaa yenye tunatoa saa hizi to make sure that they are accountable. Like nilikasirika leo asubuhi. The former governor huyu wa Migori mwenye alikuwa na kesi ya kuiba 2 billion. Then kidogo kidogo it's very funny, anasema sasa ameandikia like EACC, High Court, chukueni mali yenye nilitumia kuacquire using that money, which ilikuwa ina amount to like 335 million hapo hivyo, na akaachiliwa na all the charges zilikuwa dropped, meaning huyu mtu amewalk away na 1.7 billion pesa ya Mkenya. Imagine, na sasa sio next time ni nini itamfanya asiendelee na kunini to steal from people? Hakuna. So meaning even if tulipe actually the tax that tumeambiwa tulipe leo, next time come 2020, 2025 wataongezea because hizi pesa zinaenda kwa mfuko yao.
Tutazame Wakenya ambao mapema leo wamezungumza sana wakitaka mswada huu utupiliwe mbali. Tusikie walikuwa wanasema nini kutoka kona zote za nchi hii.
Today we have come here to protest and We want to speak to you, President Ruto, and the Parliament of Kenya. Our message is clear. We want you to reject that finance bill in totality until any increment of taxation is removed. We want you to utilize the tax that we have been paying as we have been paying. We want you to stop the wastage of resources. We want you to stop the corruption that is pilfering our coffers. We want you to stop all those offices that you have all allocated money to your wife and your family. Use that money in the gap that you want to fill with the tax. Yes. We are speaking to you, President. On Tuesday, if you pass that tax, we as the people of Kenya, we are going to exercise our right na tutawatoa nyinyi wote murudi election. We don't want Parliament to pass that bill. That is the message of the people. And I wish you members of Parliament would listen. We have said there is a high cost of living. People are already suffering from the taxes that we are already paying. The government is not offering any services to our satisfaction. The police is brutalizing young people whenever we want to participate in governance.
Na sasa kutoka kwake, hebu tufike pale Kisumu. Naelezwa Collins, ni Dennis yuko hapa kwenye studio zetu. Dennis, sema nasi, uchangia vipi kuhusu maandamano ya siku ya leo?
Halo?
Ni kitu cha kwanza nataka kushukuru sana kwa wale wote ambao wamefanya maandamano.
Nakusikia.
Halo?
Nasema ningependa sana kushukuru wale wote ambao wamefanya maandamano, sababu ni haki yetu kama Wakenya.
Naam.
Halo?
Nakusikia vizuri sana.
Halo?
Nakusikia vizuri. Ni umba wako ndio nafanya tusikusikie.
Halo? Halo? Na kitu cha
Ikiwa amepotea, yuko bado.
pili,
Naam.
serikali ijue kwamba wananchi ni wakubwa kuliko serikali yenyewe.
Naam.
Sisi ndio tunaendesha serikali, sababu ni our taxation, our tax ndio inafanya wanalipwa.
Halo?
Naam.
Wao wanasikia vizuri, sisi tunasikia vibaya, lakini tunapoongea yale ambayo tunataka hawataki kutusikiza.
Naam.
Nashangaa ni kiongozi gani anaongoza watu kama wanyama, sababu hataki kuwasikiza. Sisi tuko na midomo na masikio na tuko na akili ya kufikiria juu ya vitu.
Shukran sana. Asante sana. Naelezwa kuna mwingine kutoka Bungoma. Sema nasi. Abdalla Abubakar. Upo? Sema nasi jamani. Abubakar upo?
Halo, halo. Halo?
Nakusikia vizuri sana Abubakar.
Yes, jambo ndugu yangu.
Unanisikia?
Shukran za dhati.
Yes, naitwa Abubakar kutoka Bungoma.
Naam.
Halo, ninakwambia.
Nasema ingekuwa vizuri hata ungesikiza pia wananchi Ingekuwa
Halo?
Asante.
vizuri kama pia wangetusikiza pia sisi malio yetu tafadhali.
Asante. Shukran sana kutoka kwake Abubakar. Tuchukue mapumziko. Oh, naelezwa kwamba tuelekee hadi kisiwa cha Lamu. Lamu, mwasemaje jamani?
Halo?
Sema nasi John. John ni kana kwamba ameingia mitini. Tuchukue mapumziko mafupi, tukirudi tutarudi naye Alphonse ambaye nimeona wenzake pale ambao walikuwa wameshika kasi ya kusema kwamba iwapo watapitisha wiki ijayo mswada huu kwa kikamilifu, basi wabunge wote watakuwa kifagilio ikifikia mwaka 2027. Usiende mbali, tukirejea mduara tunaendelea.
I watched one of the girls that I pay fees for, and she was in the street, and she had written a message to me the previous day. And I asked her, you told me that it was about taxation on motor vehicle and bread. Why are you in the street? Honorable Speaker, I have just shared the video with CPA Bandi. The girl told me that she was not in the street concerning the bill, that she was doing TikTok, Honorable Speaker. And she was swinging, Honorable Speaker, very nicely. She told me that she was there because she wanted to get views for TikTok, Honorable Speaker.
This house is not moved by external forces. This house moves in its own motion, suo motu, on matters that have to do with budgeting. That the committee was already in the process of engaging Kenyans long before A fake demonstration was organized, Mr. Speaker. And the lie persists, Mr. Speaker, because even some of the photos that we were seeing out of the streets, I can tell you as a graphic editor that they do not belong to this country. Photos were being taken off the internet and being edited and posed as Generation Z. I am a photo expert, Mr. Speaker, and I can point out to you photos that were edited to look like they were in the streets of Nairobi, but they were not. But that was not the point, Mr. Speaker. My point, Mr. Speaker, I would like to let this House know that every digital image has a digital footprint. If a photo was taken in 2020 and is being used yesterday, we can tell from the metadata.
Hapa kwenye studio zetu ungewatazama hawa warembo wawili ambao walikuwa namuona Bi Nyamai, Rachel Nyamai mbunge, walikuwa wamekasirika kweli kweli. Priscilla, kwa nini umekasirishwa na Bi Rachel wakati alikuwa anazungumza?
Acha ni address Auntie Rachel. Najua nafaa kuitwa doctor, but how can I call her a doctor? Na vitu anaongea has make sense. Na I was very surprised kwanza yeye jana kusema ati Nairobi Stock Exchange, it's the biggest in the world na vile imegrow. Alisema hivyo kwa bunge mpaka nikashangaa, okay.
Tumepita New York, Japan.
Tumepita New York. Sisi we are the best. So like sasa hata hiyo ya TikTok, because now inakwambia hao watu tulichagua ni akina nani, hawajui kitu wanasema. Na the fact that ako na hiyo confidence ya kudanganya hivyo na kushout, cause alikuwa na shout kama vile tumeona akishout about the TikTok mwenye analipiwa fee. It's very sad na inafanya hata saa zingine tuwaibike. Ona, as a lady, she's a doctor, anafaa kukuwa an example, anafaa kutu inspire, but hapa a very bad Auntie Rachel.
Ameangusha. Nosim, wanasema maandamano yenu yalikuwa feki.
Leo mtasemaje? Leo mtasemaje? Kwa sababu walikuwa wanasema, oh, hizo picha zimekuwa photoshopped, zimewekwa. Leo mtasemaje? That is one. And then nataka kuaddress huyu Rachel Nyamai. What is it that the government imefanyia nini creators to the point watasema ni likes tunaendea au views? Kuna hela tunapata?
Nasema mlikuwa live kwa TikTok.
Ndio. Kuna hela tunapata? Amna. Kwa hivyo what is the purpose?
Hawaja monetize TikTok.
People to know. Ya hawaja monetize. Sasa ni nini tunapata na likes? What is so important yenye unasema they were there for likes? Ni hawajatupea pesa na monetization ya hiyo platform. So meaning if I am doing anything on live is for awareness. Ndio watu walio nyumbani wajue tunawapigania. Labda kuna mama hakuwa anaweza, maana alikuwa miezi 9 karibu ana give birth, hajaweza kutokea, lakini anajua ehe, Nosim yupo ananipigania. And I would love, naweza penda sana kuona hao our MPs wawili before wakuwe MPs and na niwaongeleshe tuone kama wangesema the same things they are saying right now. They wouldn't. Kwa sababu wanajua people have power. As much as unasema, oh, it is the institution that has the power to pass this bill, it is the people who put you there. Na waache kunikasirisha.
Alphonse, wewe ulikuwa kwenye maandamano ya jana, juzi na leo. Jana ilikuwa sana sana kule Mombasa. Ukiwaona wabunge ambao tukiwaangalia si wazee, ni tunaweza waita vijana kama John Kiarie, mbunge wa hapa Dagoretti Kusini, akisema kwamba maandamano hayo ni maandamano ya watu ambao wamepangia nje, wamewashawishi vijana kuingia kwenye maandamano. Mlishawishiwa na nani?
Kwanza ningependa kusema ya kwamba pole kwa wale watu wana represent. Hao watu hawana MP. Kwa sababu hata yeye amesema pale pale kwa parliament ati yeye ni graphic editor. So mbona mlipeleka graphic editor kwa parliament? Na wanasema sisi kama wanaharakati ati tunafanya sarakasi hapa nje. Kama unataka kujua pali ya hii Kenya mahali sarakasi zinafanyika ni hii parliament yetu hapa. Hawa watu hakuna mtu anatumia akili yake hapo. Kila mtu anaenda anauliza president niseme aje. Sasa ndio maana tuko na watu kama robots. Unamwambia hapa utaenda kuanguka kwa matope, hapo ndio anaangukia kwa sababu hatumii fikra yake ambayo alipewa na Mwenyezi Mungu. Mtu anaenda kwa parliament kama mtoto anaenda shuleni, akiambiwa na head teacher kaa pale anakaa, akiambiwa ruka anaruka. Na hiyo ndio tatizo kubwa tuko naye. Tumedonate power kwa wale watu hawajielewi. Sisi kama vijana tunataka sasa kwenda mbele kwanza.
Tujichune masikio. Ukiona mtu amekuja anarukaruka kama yule huyu John Kiarie ambaye ni mtu ya TikTok, anakuja kutuwekelea sisi tuko TikTok. I'm a serious person. I have no time for TikTok. I am a liberator. I'm working on how we can have serious governance, people who can budget properly, people who can allocate funds where they belong. Unaona mtu kama huyu John Kiarie, kwanza kama inawezekana, kama kungekuwa na means of expelling a member of parliament for not taking part in national development, huyu atolewe kwa bunge. Anafanya nini kwa bunge?
Shikilia hapo sababu tunaye wakili. Wakili, kuna Wakenya wengi sana wamejiuliza, wabunge wametukosea, tunataka kuwaondoa, tuanzie mchakato wa kuwaondoa kutoka wapi?
Okay, swala hilo ni it's a bit complicated kwa sababu pia kwenye sheria zetu kuna zile process ambazo kama kuna shida yoyote unaambia unapeleka ile petition. Na mara mingi kukiwa na shida yoyote ya our leaders huwa tunaanza from a petition point of view, na ambapo hiyo petition itasikizwa na mapendekezo inapelekwa, alafu mambo yanabadilishwa, kunakuwa na that by election. Lakini nafurahi kuona kwamba that as young people kuna that enlightenment, tuko katika ile digital age. Na shida ambayo tuko nayo ni kwamba zile sheria ambazo zimepitishwa, ambazo zinaendelea kupitishwa, kuna that disconnect kwamba kama mnafanya public participation, mbona msitumie the digital aspect kama hii mitandao ya TikTok kufanya public participation?
Yes.
Ndio maana unaona leo kuna those demonstrations, because kuna mahali sheria zinapitishwa na bila kuhusisha the young people from.
Ambao mwishowe watakuja, hizi sheria zitawafuata sana, zitawaandama sana.
Ndio, na ndio ulikuwa unaona kwamba sheria ambazo tuko nazo zinafaa kuwa za benefit to the mwananchi. Na mwenzangu amesema ukiona watu wameenda kwenye TikTok, sio mambo ya likes, hakuna pahali analipwa akiweka kwa live. Ni kwamba tumefika ile naweza taka kuita age of empowerment and age of enlightenment. Nafurahi sana kama wakili kuona watu wanajua haki yao, wako na haki ya kufanya demonstration, wako na haki ya ABCD. Privacy pia unaona mambo mengine ambayo imeingizwa kwa bill ni mambo ya kwanza KRA inaweza ingia M-Pesa statement, na hiyo ni it's contrary to the constitution. Kuna kipengele kwenye constitution ambacho kinasema uko na ile right ya privacy, na pia Data Protection Act section 51(1) pia hiyo wanataka kuondoa. Na unajua ukitaka watu waweze kulipa ushuru, kwanza befriend them, enlighten them, na pia hii pesa ikichukuliwa, ikilipwa, ifanye kazi. Kama mtu ameumia pahali, ambulance, ukiangalia kama huko America, UK,
Anakuita majuu.
wewe huko majuu, unapata kwamba watu wana, by the way, people pay a lot of tax out there, lakini inafanya kazi.
Huduma unazipata.
Ukiumia kidogo, ambulance isipofika hapo dakika 5, you sue the government. Na hapo kama unataka kuongezea taxes, wacha ifanye kazi. Lakini kile tunaona there is that disconnect kwamba hawajaelewa hata mkifanya public participation kuna this aspect of there is a digital. Ndio maana unaona kuna WhatsApp, watu wana form groups, there is no leader, watu wanapatana, they have the same voice, the same.
Nikukatize, unafikiria wakisema kwamba wanahusisha wananchi, sababu hata mswada huu wenyewe walisema kwamba walienda kwa wananchi, wakazungumza na wananchi, na ni wananchi wamesema kwamba tuondoe hizi, tuondoe hizi.
Yes.
Unafikiria hiyo public participation huwa inafanyika humu nchini kweli?
Hapo kwenye public participation kuna shida. Unapata kwamba wanaenda kwenye county halls or city halls, lakini unapata watu wengi saa hii wako kwenye digital space. Mbona
Bado wanaketi kama wazee wa nyumba kumi.
Ndio, hata ukiangalia hata siku hizi kotini, kila kitu ni online. Tunafanya mambo online. Everything scanned online. Mbona wasifanye public participation in an online process? Tuko na mtandao ya Zoom, tuko na mitandao ya Microsoft Teams.
Waliitana KICC wakati huu.
Kwa hivyo wanafaa pia waangalie kuna other avenues for public participation.
Turudi kwa mswada wa mwaka jana, sababu kuna ushuru ambao tuliongezewa. Unahisi huo ushuru umekusaidia wewe kama Mwanabiashara ambaye unapiga biashara zako na unatoa hela unazipa serikali, unahisi ushuru wa mwaka jana umekusaidia?
Ah, wapi? Acha tu nicheke. Lakini it's very sad because also kucarry business where kama saizi hizi amendment wamefanya hizo za mwaka jana hata hatujaweza vizuri kuzinini kuziweka.
Kuzijua.
Exactly. So where we have like kama mwanabiashara kuna cost involved when now you have to comply na tax. So hiyo cost iko very high where una involve ma expert and all that, ndio pia wakuja because wanataka, yes, ku take part, you are good citizen. So before that wameadd zingine mingi sana, so unashangaa like cost of kwa cooperate biashara iko very high na also hakuna hiyo like accountability, which is now sasa ku carry out the business inakuwa very difficult.
Biashara imekuwaje? Kwa mapana na marefu imekuwaje?
Naweza sema Biashara sisi tunajituma sana sana sana. Okay, ni mimi niko kwa education sector, I have a college. But now hata nikiangalia the future, for example, nilikuwa naangalia like leo like the impact this nini iko nayo kwa education. Unapata like for example, do you know wame slash like a university and vocational training pesa allocated to them, which is very sad. Na what also inanitouch ni ati like mwananchi wa kawaida, the free education program pia pesa yenye imekuwa allocated ni kidogo sana. Initially inakuanga like a per student, let's say secondary education inakuanga 21, saizi imekuwa reduced to 17. What does that mean?
Mzazi arudi kwa mfuko.
Thank you and thank you. And not only that, kitu yenye inanishangaza sana ni sijui nani anaandikanga anyway hizi bills. Kuna hii ya where they have to the government walipitisha wata employ 46,000 teachers. Then the money allocated out of that ya 46,000 ni kidogo sana, which is that 13, around 13 billion if I'm not wrong. But the money that ita cater for our 46, because mwalimu anafaa ku earn around 49 to 50, unapata ni 27 billion. So utashangaa it's either one, hawapangi actually kuemploy walimu, maybe ni ghost teachers, because if at all walikuwa wa employ the teachers, the number should be very correct.
Watatoa wapi hizi hela? Shikilia hapo sababu naelezwa kuna simu moja kabla hatujatamatisha. Tuko nani kwenye laini zetu za simu? Victor kutoka Tana River, sema nasi jamani. Victor upo? Alphonse, sababu naelezwa tuna dakika kama 3 hivi. Kwa sekunde zako 30 tukimalizia.
Naam.
Wiki ijayo siku ya Jumanne, wabunge watakuwa wakipigia mswada huu kura. Ukitoka hapo utakuwa ukienda pale tunaita assent pale kwenye Ikulu. Iwapo wabunge watapitisha mswada huu, sababu wamepitisha mara ya pili, utafanya nini?
Kwanza nataka kuambia Wakenya mmefanya jambo la busara na ni haki yenu. Hii ni process ya kuimplement constitution. So protest after protest. Ya pili, nimeona only 319 members of parliament wame take part in this process. We want to know huyu ni nani tunalipa na ushuru yetu, kazi yake ni kuruka tu, dakika kidogo ako US, dakika kidogo. Unajua kama unataka kujua tourist wazuri hii Kenya ni hao viongozi. Hawakai hii nchi, ndio maana wanaharibu wakinuia kwenda ng'ambo. Jambo nataka kusema kama watapitisha ile nguvu tuko naye saa hii tutai multiply times 10. Na sisi sio watu ya kuchoka. We have not been mobilized by anybody. Hii demonstration is self-sponsored. Mimi naamka asubuhi, naambia mama watoto, ujue nimeenda kupigania nchi. Vile nitarudi unipokee hivyo.
Shikilia hapo. Nosim, wakipitisha wiki ijayo utafanya nini?
Msijaribu kwa sababu mmeona nguvu ya the youth, na hakuna emotion, hakuna hisia zinaweza sukuma mtu kama hasira. Hatujafanya, hatujaharibu chochote, hatujafanya any harm to mali za watu. Lakini kumbuka kuna hasira, na sijasema tutafanya, yani nimesema tu mi si.
Tuende kwako Priscilla.
Mkisukumwa sana wiki ijayo waweke polisi wengi sana barabarani, bado mtajitokelezea?
Nashinda nikisema our forefather, they fought for us. Sisi mbona tuogope? Tuko na nguvu, we are energetic. Again, pia hatuko sponsored na anybody. Why not fight for the future yetu na ya watoto wetu? So hatuogopi na pia hatutasahau. Ballot tunapatana. Watashtuka sana. They have to be careful.
Wakili, ukiwaona vijana, hata nawe ulikuwa leo kusaidia vijana ambao wanakamatwa, unaona nchi yetu ina mwelekeo ambao unastahili au tumepiga hatua mbili nyuma, lazima kila kitu kipitie maandamano?
Ndio. Kusema kweli, nina furaha ya kuona kwamba vile nilivyosema tumefika ile enlightenment age, na ndio maana tuko hapa kama the Law Society of Kenya, whether ni kipengele cha Kiambu, Nairobi branch, hata national. Tulikuwa pia na rais wetu pale tukipeana mawaidha, tukiangalia kama kuna mtu yoyote ameshikwa. Kwa hivyo ni furaha kwa wakili ukiona watu wanajua haki yao. And ukiona mambo ambayo yanaendelea kwenye parliament inaonekana ni kama hakuna wanafunzi wa historia. Ukiangalia ile French Revolution walikuwa nasema, Marie Antoinette alisema kama hawezi nunua, kama hawana uwezo wa kununua mkate
Mkate wale
Wale keki.
wale keki.
keki.
Na hivyo ndio inaanza, hivyo ndio imeanza leo. Kwa hivyo sisi tuko na furaha, sisi tuko tayari kusaidia.
Wajichunge.
Tuko na pro bono committee. Mimi niko ndani ya pro bono committee za koti kadhaa, na tuko hapa, we are ready to assist anyone ambaye amefungwa contrary to Article 37 of the Constitution. We are here.
Shukran sana, asante sana wakili wetu Collins Warutere ambaye ni naibu mwenyekiti LSK pale tawi la Kiambu. Wanasema vijana kwamba wamefinish kumalo. Vile vile tulikuwa hapa kwenye studio zetu Priscilla Wangari ambaye ni mwanamitandao na mwanabiashara. Vile vile tulikuwa na Alphonse Okuku Ogonda ambaye ni mwanaharakati na Nosim Natasha ambaye huyu ni mwanamitandao na vile vile anafanya wanahabari. Shukran za dhati. Mie Frederick Mwitiriri naingia mitini, lakini taarifa zetu zinaendelea mwendo wa saa 3 na vile vile tutakuwa na vijana wengine wengi zaidi wakiwa na Zainab Ishmael. Usiende mbali, endelea kutazama NTV.